Nilivyomaliza darasa la saba nilifeli. Yani hata siseme uongo, nilifeli kabisa, zero, hamna kitu. Ilikuwa kinachukua watu ambao wamefiwa na wazazi, yani wanaitwa orphans. Yani wale watu yani kama yatima. Kwa mimi pale nikapata nafasi nikasoma miaka miwili mambo ya umeme wa majumbani. Ikabidi nifunge safari kwenda kuja Dar es Salaam. Na sijawahi kufika hata siku moja kutoka nakuja duniani. Break ya kwanza pale mataa, kwanza nilipokea na joto ambalo sijawahi kulihisi toka nazaliwa. So unajua
Mara ya kwanza unaingia Dar.
mara ya kwanza nilipokewa na joto kali sana sana. Unajua mimi sijawahi kukaa sehemu yenye joto, mikoani ni baridi. Sasa Dar es Salaam nakutana na news joto sijui 34. Kwa nikashangaa, hey, huu mji wa aina gani? Watu wengi kiasi sijawahi kuwaona on TV tu, watu purukushani za mataa pale Ubungo. Hey.
Ah, bwana tajiri umekwiva mtu wangu.
Namba moja ni aje?
Niambie namba moja yangu. Mnasemaga tajiri yangu wao hajui kuvaa, angalieni leo. Nyie walimwengu mnasemaga tajiri hajui kuvaa, angalia alivyoiva leo. Issa Tambu International, mzoa magari, Muislamu wa kwanza.
Umetisha.
We kiboko sana.
Karibuni Tambu. Jana tunataka tumtoe kesho kutwa.
Na ndio imekuwa vizuri sababu alinipigia.
Ndio.
Kwa hiyo ushamaliza kila kitu. Kwa hiyo kesho kutwa kuja kuchukua gari yake.
Ndio. Sasa tumemaliza.
Watoto wa mjini wanaita furaha.
Sasa leo tuna interview na watu wa Carrymastory. Kwa hiyo nadhani ngoja tuwaelezee namna tulivyofika hapa. Karibuni sana.
Ondoka na kijiji tajiri yangu. Wanajua wenyewe. Unajua watu wanataka kutusubiria sisi kwenye mamidia yote, mile ma TV, sio mnaita maruninga, kutuangaliaga sisi tu mambo yetu. Tuna mashabiki wengi sana kwa kweli.
Mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory? Ni siku nyingine tena tumekutana hapa. Mimi ni Twitch na behind the camera kumuita Dyson TK. E bwana, huu au muda huu hapa au leo hii tumepata nafasi nzuri sana ya kuweza kukutana na kijana mfanya biashara ambaye kwa namna moja ama namna nyingine unaweza kuwa umeshaweza kumsikia kwenye masikio yako au hujaweza kumsikia, lakini leo kupitia exclusive hii hapa ya Carrymastory utaweza kumtambua huyo ni nani na anajishughulisha na nini. Lakini kikubwa yeye ni mfanyabiashara na kutoka hapa hapa jijini Dar es Salaam, na biashara yake ambayo anajihusisha nayo sana ni kuuza magari. Leo tupo na Issa Tambu kwenye exclusive ya Carrymastory. Issa Tambu, mzee wangu, my brother, inakuwaje mzee?
Mnyama.
Habari yako kwanza?
Safi sana, niambie brother.
Ni mtu wa dini, naweza nikaanza na asalamu alaikum, na hisi utakuwa unajisikia huko nyumbani zaidi.
Sasa hapo natakiwa uweke hivi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Okay, naam. Brother Issa, nafurahi sana napokuwa namuona binadamu mwenzangu anakuwa anaamini sana kwenye nguvu za Mungu, kwa sababu changamoto sasa hivi duniani watu wote sio tunakuwa tunaamini Mungu, na inakuwa tofauti sana hususan kwa mtu ambaye unamwangalia mwenye mafanikio na ni kijana sana kumwamini Mungu. Labda kwa kuanzia kukujua pia na kufika mbali kokote, inspiration yako au huku kukuona kumpenda Mungu sana imechimbukiwa ni chimbuko la nini hasa kwako?
Kubwa ni namna sisi tulivyolelewa. Sisi katika familia yetu ni watu ambao tunapenda sana dini. Lakini licha tu ya kulelewa, yani na jinsi Mungu anavyonitendea, kwa naona nahitaji sana kumrudishia shukrani yeye.
Kwa sababu kama tunamjua moja wapo mfanyakazi wako Doto Magari, mara nyingi sana anapenda kusema Issa Tambu yule mtu wa dini, mtu wa Mungu na vitu kama hivyo na swali. Kwa hiyo ndio maana nikasema leo nimepata nafasi niweze kukuuliza hili swali. Like, by the way, kwa mimi ninayekujua kama Issa Tambu ni mfanyabiashara wa magari na kwa baadhi ya watu wanakujua sana hapa mjini Dar es Salaam. Lakini kwa yule mtazamaji wa Carrymastory leo ndo anakuona Issa Tambu. Huenda ameshakusikia tu kwenye majina huko kumuona Doto Magari, fujo zake mitandaoni, lakini kwa yule ambaye hakujui Issa Tambu ni nani na anafanya biashara gani na imekuwaje mpaka amefikia hapo hapo ambapo alipo leo, ndo hiyo aim yetu tunataka tuongelee. Tuanzie hapo. Issa Tambu ni nani? Au kwa mtu ambaye anakuangalia mara kwanza, wewe ni nani?
Ndio. Jamani, mambo vipi washikaji zangu? Mimi naitwa Issa Tambu. Jina langu halisi naitwa Issa Halifa Tambu, lakini kifupi chake sasa natumia Issa Tambu. Kabila langu mimi Mnyamwezi. Nimezaliwa tarehe 1 Mwezi wa pili mwaka 1991. Najua wengine wanapenda kutaja miaka. Sasa mimi nawatajia miaka yangu halisi. Nimezaliwa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 1991.
Jumla kwa mtu ambaye mahesabu kidogo magumu, una miaka mingapi sasa hivi 2025?
Na miaka 32 tu. Na miaka 32, kabila langu Mnyamwezi, na nimezaliwa Arusha. Nimezaliwa Arusha Ngorongoro. Ni baba yangu alikuwa askari. Alikuwa askari, kwa hiyo nimezaliwa Ngorongoro. Na nimesomea Ngorongoro mpaka la kwanza, alafu tukahama, tukahamia Tabora. Kwa hiyo Tabora tulihamia miaka ya 99 hivi ambao niko darasa la kwanza.
Tambu, umesema umezaliwa mkoani, sio hapa Dar es Salaam kama wengine. So mtu kwa haraka haraka na miaka yako anaweza kajiuliza mafanikio yako yamekujaje hivi? Mbona kama ni kijana mwenye umri mdogo lakini umeweza kumove na kuweza kufanikiwa hivi? Au ni support ya wazazi au ulifanya njia gani mpaka kuweza kufika hapa leo?
Labda hii inabidi niiguse kwa ufupi. Nimesema mimi nimezaliwa 91 na miaka 32 sasa hivi. Lakini kielimu mimi ni darasa la saba tu. Ni darasa la saba tu. Ni mtu ambaye sina elimu kabisa kabisa. Yaani hata shule nilikuwa sipendi. Lakini hii si kama na wakataza wengine kupenda shule. Shule inatakiwa mpende, muhitaji kufahamu, kwa sababu hata mimi sasa hivi najiona sina elimu. Sawa na fedha lakini sina elimu. Sasa nimemaliza darasa la saba, nimemaliza darasa la saba mimi 2005, shule ya msingi Kiloleni Tabora. Kwa wakazi wa Tabora wanaijua ile shule. Baada ya kumaliza pale nikaenda VETA kusomea mambo ya umeme, ambayo VETA nilisoma miaka miwili, na maana mpaka 2007. Nisomea mambo ya domestic electrical installation, mambo ya umeme wa majumba.
Samahani hapo hapo kwanza. Unaniambia mzazi wako alikuwa ni askari na umeishia darasa la 7 na baada ya elimu ya darasa la 7 ukaenda VETA. Ilikuwa wakati gani hapa? Kwa sababu tunajua kwamba la 7 lazima kuna kufaulu, kufeli. Ulifeli, ilikuwaje kwa mzazi kukubali kupeleka VETA? Maana VETA inakuwa kama ni plan B. Ilikuwaje hiyo situation?
Labda nirudi nyuma kidogo. Yani mimi nimezaliwa Arusha. Baba yetu alikuwa askari wa wanyamapori. Tumezaliwa Arusha sehemu moja tunaenda Ngorongoro. Kwa wakazi wa Arusha napajua Ngorongoro. Kwa hiyo nimekuwa pale, nikaanza shule darasa la kwanza sehemu moja inaitwa Endamaga Arusha ndani ndani. Bahati mbaya au nzuri, baba wangu mzazi akawa amestaafu, umri wake wa kufanya kazi kwa umefika, akastaafu. Kwa hiyo moja kwa moja kwa tukarudi Tabora. Kwa hiyo tukarudi Tabora mwaka 1999 hiyo sasa. Mimi niko darasa la kwanza. Kule nilikuwa nimeanza shule lakini nikaiendelezea sasa huku Tabora. Kwa hiyo 99 nikaanza darasa la kwanza ambalo nilienda nalo mpaka 2005 nikawa nimemaliza darasa la saba. Lakini kwa bahati mbaya mimi wakati niko darasa la 4, baba yetu alifariki dunia. Alifariki dunia kwa maradhi tu ya kawaida, natural death wanasema, vifo vya asili. Tunamwombea kwa Mungu, Mwenyezi Mungu ampe kheri huko alipo. Basi safari kaanza, tumelelewa na mama. Mama yetu yuko Tabora, mama yetu mzazi alotulea, tunampenda. Sisi familia yetu tuko watu watano. Na mimi ni watatu kuzaliwa. Kwa hiyo wetu yuko Tabora, ametulea vizuri. Kwa hiyo baada ya baba yetu kufariki, mimi niko darasa la 4. Kwa hiyo mimi nikaendelea kusoma na wadogo zangu. Nilipofika darasa la 7 ambao ni 2005, nikawa nimemaliza shule ya msingi. Na bahati mbaya mimi sikuwa mtu ambaye napenda shule, narudia, sikuwa napenda shule kabisa. Kwa hiyo nilivyomaliza darasa la 7 nilifeli. Yani hata siseme uongo, nilifeli kabisa, zero, hamna kitu. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa naamini sana kwenye kutafuta fedha, ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana nitafute fedha. Sasa nitatafuta fedha vipi? Nikapigia hesabu hapa sasa, inabidi niende VETA kusomea elimu ya ufundi. Sasa kwa pale Tabora kulikuwa kuna chuo kimoja kinaitwa Kachelema, kile kwa kinachukua watu ambao wamefiwa na wazazi, yani wanaitwa orphans, yani wale watu yani kama yatima. Kwa mimi pale nikapata nafasi nikasoma miaka miwili mambo ya umeme wa majumbani. Kwa baada ya hapo 2007 nadhani nikawa nimemaliza. Sasa nikawa niko mtaani, kama unavyojua unamaliza shule lakini hakuna unachokipata. Kwa hiyo lazima tena uingie upya kufight.
2000 na ngapi?
2007 hiyo.
Sasa nilipomaliza pale nikawa niko tu nyumbani. Sisi mama yetu pale nyumbani anauza kahawa. Hii ni biashara mpaka leo anaipenda kuifanya, hata umfanyia hawezi kuacha, anauza kahawa. Kwa hiyo tukawa tunamsaidia bi mkubwa kuuza kahawa pale, ana kakijiwe. Ukifika Tabora mamangu ni maarufu sana mtaa wa Kiloleni nyuma huko anauza kahawa. Kwa hiyo tukawa tunamsaidia kuuza vikahawa pale, lakini sasa mimi nikawa na mawazo sana namna gani ambavyo nitafanikiwa sasa. Bado japo ni umri wangu ni mdogo hapo, na kama miaka 20, 18, 19, miaka kama hiyo. Ikabidi sasa nifunge safari. Nitoke Tabora ni moja kwa moja safari ianze ya kwenda kutafuta maisha nje ya Tabora, ambayo nakumbuka ilikuwa mwezi 2007 kwenye tarehe za 20 Disemba mwezi wa 12 na karibia kuingia 2018. Moja kwa moja nikaja Morogoro. Morogoro kuna kakaangu mmoja yuko pale. Nika delay pale kwa ajili ya kutafuta ajira ya umeme. Unajua nishasoma tena mambo ya VETA. Kwa hiyo mambo ya umeme nayajua. Nikasema hapa sasa nikatafute kazi ya umeme, lakini bahati mbaya nimezunguka Morogoro ile, kuna makampuni, kuna si watu wa ujenzi, watu sijui wa TANESCO, ajira hamna. Kaona sasa hapa kilichobaki kwa kweli ni kuangalia njia nyingine ambayo itanifanya nisogee hatua nyingine. Mwaka 2008 sasa hiyo nadhani 2008 ikanibidi nitoke sasa Morogoro nije Dar es Salaam. Sasa nitakwenda kwa nani? Hapo sasa ndo shida inapoanzia. Sawa, unaenda Dar es Salaam, unaenda kufanya nini? Unakwenda kwa nani?
Morogoro pale ulikaa muda gani?
Morogoro nimekaa kama miezi minne hivi, minne mitano, ambapo ni kwa kakaangu mkubwa wa kuzaliwa wa kwanza. Kwa Morogoro nimekaa kama miezi mitano.
Sasa baada ya kufika Dar, na nani alikupa idea kwamba bwana hapa tuhamishie Dar labda?
Idea ya kuhamia Dar baada ya kukaa ile miezi mitano hamna lolote. Najua sasa umekaa kwa ndugu yako, hamna lolote, unakula tu, hamna chochote, unashinda tu kijiweni. Kwa kuna kijiwe fulani cha baskeli pale. Kihonda maeneo fulani, kama watu wa Morogoro wenyeji, kuna sehemu moja inaitwa Kihonda Magorofani. Chini huku Ahmadia kuna sehemu kuna kijiwe cha baskeli, kwa tukawa tunakaa pale tunatengeneza baskeli, tunaziba pancha, tunakodisha baskeli za mshikaji mmoja hivi. Kwa hiyo ukipata buku mbili, maisha yanaenda. Lakini sasa kwa mtu ambaye mwenye shauku ya kufanikiwa, hiyo kwa kweli inakuumiza akili, unaona da, hivi nitafanya nini sasa ili niweze kufanikiwa zaidi hapa.
Kipindi hiko kitu gani moyoni kilikuwa kinakusukuma yani unaona kwamba labda nikifanya biashara hii nitafanikiwa au nikifanya jambo hili mimi hapa ndo tobo langu. Kipindi hiko Morogoro huna A wala B.
Kikubwa unajua mimi napenda mafanikio, napenda niishi maisha mazuri. Na mimi napenda watu wengine nyuma yangu wafanikiwe kupitia mimi. Halafu hapo kwa kuna wadogo zangu wengine ambao walikuwa wananitegemea kwa namna moja ama nyingine, walikuwa wawili wanasoma, mamangu yuko pale, maisha yako sema mazuri. Kwa kama mwanaume unapenda sana da, yani pambane, unakuelemea. Kwa lazima upambane, uone da, familia yangu nyuma iishi maisha, na wengine wametoboa, na hata jamii nyingine wakuzunguka nao wanafanikiwa.
Baada ya kufika Dar, na nani alikuwa aliyekupokea hapa Dar?
Sasa nimetoka Morogoro, nimeona maisha sielewi, ikabidi nifunge safari kwenda kuja Dar es Salaam. Na sijawahi kufika hata siku moja kutoka nakuja duniani. Sasa bahati nzuri kwa kuna mjomba wangu mmoja.
Hapo hapo. Kwanza ulikuwa unapata picha gani unaposikia neno Dar wakati hujawahi kuja kabisa Dar, wakati uko Morogoro ndo unapanga sasa plani za kwenda Dar?
Bwana, si unajua Dar es Salaam jina kubwa kipindi cha sisi mdogo afu mshambo, unajua bwana Dar es Salaam balaa huko. Kwa kwanza unakuwa na shauku ya kutaka kuja. Lakini sasa kubwa unajua nitaenda kufanya nini? Sina cha kwenda kunipeleka. Basi pale kwa kuna mjomba wangu mmoja, ni ndugu upande wa kwa mama, yeye alikuwa anadili na masuala ya makochi, huyu ni fundi anatengeneza makochi kwa watu nini. Yeah. Sasa kakaangu akaniombea pale, bana nenda bana, ana kazi kakaa tu huko, na mimi nilikuwa na yake eneo sina kazi na nini. Basi mimi bwana siku yenyewe ilikuwa mwezi wa pili 2000 kama na 2008 mwezi wa pili wa tatu. Mimi basi langu la Abudi huyo ndo siku ya kwanza naingia Dar es Salaam, basi langu la Abudi huyo chi. Zamani kabla stendi kwa Magufuli, stendi iko Ubungo pale, hamna hata playover sijui nani, kuna matatu pale. Break ya kwanza pale mataa, kwanza nilipokea na joto ambalo sijawahi kulihisi toka nazaliwa. So unajua
Kwa mara ya kwanza unaingia Dar.
mara ya kwanza nilipokewa na joto kali sana sana.
Unajua mimi sijawahi kukaa sehemu yenye joto, mikoani ni baridi. Sasa Dar es Salaam nakutana na nyuzi joto sijui 34. Kwa nikashangaa, hey, huu mji wa aina gani? Watu wengi kiasi sijai kuwaona on TV tu, watu purukushani za mataa pale Ubungo. Hey. Basi nikashuka kwenye basi, kwa na kasimu kangu kwa kitochi, nikampigia simu mjomba wangu yule, akanifuata. Basi tukaongozana mpaka sehemu yake ya kazi ambapo alikuwa anatengenezea makochi watu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.